Hawajatoka. Mimi kiukweli, mimi hiyo changamoto sijaipitia. Sijawahi kutoa hata kweli boss, haki lillahi. Sijawahi kutoa hata rushwa ya busu kisa nirekodiwe. Kwa hilo naomba niwashukuru maproducer kwa sababu vingi vinaanzia kwao kutengeneza kwanza kazi. Nimefanya kazi na maproducer wakubwa kabla hata sijatoka, nimepata nafasi hiyo. Nilishikwa tu mkono na wasanii wenzangu nikaenda kuintroducewa na wakanipokea, haijawahi kuwa otherwise. Nilifanya kazi na watu kama kina Ava. Liza ni producer baba wa Wasafi, lakini Liza yani amekuwa kama vile na ni moja kati ya management team, yani nyimbo yangu anaisimamia kama ya kwake. Kwa naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano wao mkubwa maproducer, naomba niseme asante kwenu. Lakini pia management ya WCB ikiongozwa na Boss Tale ambaye hapa hayupo leo, Mkubwa Fella, Boss Salam, Ricardo Momo na Fumbwe. Kiukweli kusimamia msichana sikujua, yani unajua nilikuwa naona kina Mbosso tayari ni mastaa, nikasema itakuwa ngumu kumsimamia mtu kama Simba, lakini I feel like kumsimamia msichana ni ngumu zaidi, na wanaweza na wameweza. Kwa hiyo hii image iliyosimama hapa mbele yenu sijaitengeneza mimi, wameitengeneza wao. Naomba niwashukuru sana WCB family, the fans, I say foundation mlioniwekea inaniheshimisha kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo yani ile siku tu natolewa ukisearch Zuchu, kiasi kwamba tulikuwa tunakosa jina langu, official name ya kwangu mimi inakosekana kwa support tu ya watu wale, Zuchu huyu, Zuchu Daily, Zuchu nini, Zuchu nini. Kwa yani big shout outs to you guys. Naomba niwashukuru sana. Kingine naomba niwashukuru nyinyi waandishi wa habari. Kila kitu changu kimekuwa content kwenu. Hata nikipiga tu picha nimeweka selfie, yani hiyo imekuwa content. Mimi na imani hiyo inaniongezea sana. Lakini naomba niwashukuru sana sana kwa ushirikiano huo. Za dhati kwa kakaangu, my brother, I call him my hero, Diamond Platnumz. I feel like he doesn't know this, lakini mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikimtizama tangu niko shule, na ukubwa wake alofikia hauelezeki. Yani mpaka unasema yani sasa mtu kama huyu amenichagua mimi, yani what special do I have? Kitu gani yani? Lakini naamini sio kwamba wenzangu hawawezi sana. Mimi naamini hii ni bahati ya kipekee Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani za dhati kwako boss, jambo langu limekuwa lako, shida yangu imekuwa yako. With all due the respect, boss wangu hajawahi kunivunjia heshima hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo shukrani kubwa sana ziende kwake. Yaani kwa kipindi hiki kifupi WCB team nzima ikiongozwa na yeye imekuwa ni Zuchu. Sio tu mashabiki, yani imekuwa ni Zuchu. Na watu wanaposikia jambo langu, wasanii wenzangu sasa hivi wote tunashinda pale kwa bosi. Tunajadili, tunapanga, tunapangua, kama ni nyimbo inashambuliwa, yani hii ni kila kitu kwangu. Na ninapokosea kama hivyo meneja amesema tabu kunipata kwenye simu, nitajitahidi kujirekebisha. Binadamu hawezi kukosa mapungufu, huwezi kuwa 100% perfect. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Simba, my icon, my hero, my brother. Thank you so much. Thank you so much. Nimalize kwa kusema naomba nimshukuru mamangu mzazi, leo hakufanikiwa kuwa hapa kwa sababu ya hudhuru za kikazi. Lakini mama, your daughter is here now because of you, and I thank you so much, and you're my icon and my role model, and I just want to make you proud. That day is the day to remember. Nataka siku hiyo watu tutakaokuja pale tuwe na focus ya kuenjoy. Munipokee kama mlivyonipokea kwenye mapokezi haya. Yaani mpaka nakosa maneno, lakini tarehe 18 ni usiku wenu special, nimewaandalia kwa sababu kubwa ya kuwashukuru kwa support yenu. Lakini kuelekea siku hiyo, mimi kama msichana na watu ambao nawatazama. Wa kwanza kabisa ni mamangu Bi Khadija Kopa.
Nadhani bila kipingamizi tunajua kama mama yangu ni moja kati ya performance wazuri sana. Wazuri sana. Kwa hiyo natamani siku hiyo awepo na nadhani atakuwepo. Lakini pia nimekaa naye chini na amenielekeza mawili matatu. Natamani nipate nafasi ya kukutana na mtu kama Lady Jaydee, my icon sister, the queen of Bongo Flava, anielekeze mawili matatu. Kwa kama atapata bahati ya kuona hii clip, hizi ni salamu zangu kwake dada yangu Lady Jaydee. I love to sit with you. Unipe points mbili tatu mdogo wako nione, yani unioneshe njia sahihi. Yeah. Na kingine, wasanii wenzangu wa kike, kama yupo ambaye anataka kushiriki, mimi nimewaalika wote, kadi zenu zote zipo, wasanii wa kike wote, hakuna nilomwacha. Lakini kama unahisi pengine naweza kaa nimesahaulika, na kama unataka kushiriki kwenye kuperform, nafasi bado ziko wazi, wasiliana na management na utapata nafasi. Hakuna anayepinga wasio.